Kwa nini tuko upinzani? Halafu kwa nini tuko ACT? Tukishajijibu hilo swali, maana yake ni kwamba kila wakati ukipata temptation, ukija kulaghaiwa, ukiwa nini, unajiuliza swali hilo, kwa nini kwanza niko upinzani? Alafu unajiuliza kwa nini niko ACT? Ukishajibu hayo majibu hutaondoka. Sasa ni lazima tupate hiyo, kwa Kiingereza wanasema sense of purpose, a belief, a purpose. Na tutaipata kwa kwenda chini kwa watu, kwa sababu kule kwa watu tutajua changamoto zao nini, changamoto ipi ni kubwa inayounganisha watu wote, na hiyo ndio ambayo tutaenda kuifanyia kazi, itakuwa ndio uzi unaotuunganisha. Unajua ni kama kina mama wanaofuma. Kina mama wanaofuma, kuna uzi ambao ukiuvuta unaondoa mfumo wote. Sema jua, una kama ndio uzi ambao umeunganisha, kama ni ua ni ua lile. Ukiugusa tu ule ukauvuta, ua lote linafumuka. Lazima tuupate huo uzi unaotuunganisha. Na tuanzie na mkoa wa Dar es Salaam. Ni uzi upi unaotuunganisha ambao kwa huo uzi tunaenda kupambana kuhakikisha tunashinda viti katika serikali za mitaa na tunajipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa 2020 tunauchukua mkoa mzima wa Dar es Salaam na kuweka uongozi tofauti na uliopo sasa, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko ambayo yanatakiwa. Tarehe 13 Oktoba, uchaguzi wa serikali za mitaa, Dar es Salaam inakuwa ni zambarau, zambarau, zambarau. Kwa hiyo kama una wazo, kama una fikra ambao unaona itaweza kutusaidia kufika hapo, usisite kusema. Tutakusanya mawazo ya kila mtu, tutaangalia namna gani ya kwenda, sote kwa pamoja tutashuka chini. Kama nilivyowaambia, huu ni mkutano wangu wa pili mimi na watu wa Dar es Salaam. Wa kwanza nilikutana na viongozi wenye viti na makatibu wa majimbo yote pale makao makuu pamoja na uongozi wa mkoa. Leo tunakutana na kamati za uongozi za majimbo, na watu wa uchaguzi wako hapa, watu wa mikakati wako hapa, kwa maana ya kamati ya uchaguzi ya chama na kamati ya mikakati ya chama. Tunajipanga, tutapokea maoni, tutashauriana na viongozi wenu, tutaweka namna gani ya kutekeleza mkakati wa kuhakikisha kwamba chama kipo kila kona ya Dar es Salaam na chama kina wagombea kila mtaa wa Dar es Salaam na chama kinashinda majority ya mitaa ya Dar es Salaam. Na naamini kabisa tunao uwezo huo, tunayo nguvu hiyo. Tunachohitaji ni kuhamasishana, kupeana nguvu na kupambana kuhakikisha ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri.